Mtaji wako, pesa ulionayo.
Aha.
Lakini kama ukiwa na pesa nyingi mfukoni, kwa mfano kama milioni 2 au milioni 3, basi unalima eka moja
Eh. Mm. Aha. Tusemee kwa mfano unataka kuandaa ekari moja na kwa uzoefu wako miaka 20 ndani ya kazi hii sasa, kwa mikono hiyo itanigharimu shilingi ngapi?
Kwa mikono.
Maana unasema unawalipa, kuna kitu inaitwa daladala, si ndio? Ndio daladala hiyo, wanafanya kazi kwa masaa kadhaa,
Ndio daladala hiyo. Wanafanya kazi kwa masaa kuanzia saa 12 mpaka saa 4.
ndio daladala imekamilika hiyo
Daladala imekamilika, kwa mtu mmoja unamlipa shilingi 5,000.
5,000. Kwa nini iliitwa daladala? Pengine tuanzie hapa alafu tuende kwenye urahisi au gharama zenyewe.
Hiyo iliitwa daladala kwa sababu ya mtu aliye na majukumu ya haraka, anaenda kupata majukumu ya haraka, kwamba mimi natafuta hela haraka, nipate hela haraka ya kwenda kutumia matumizi yangu, mahitaji yangu.
Mm. Mm. Ehe. Ya kwenda yani sawa sawa.
Kwa hiyo ndo maana ikaitwa nini? Daladala.
Daladala ni kama vile unavyopanda
Ni kama vile unavyopanda kusafiri kupelekwa sehemu fulani karibu, au kuwahi kwenda kupika mboga nyumbani kwako, unapanda daladala au bodaboda, inakwenda haraka.
okay, ukapanda daladala haraka haraka. Sawa sawa, inakwenda haraka. Kwa hiyo na huku shambani wakulima hapa huku na huku shambani hapa mkoani Geita, wilaya Chato, na maana na neno daladala limetumika kuonesha kwamba inatakiwa sasa, kwa sababu ya wale wanaofanya kazi hapa wanakuwa na mkataba maalum, wamekuja haraka, faster faster, pesa ya faster, voda faster, wanakuja kufanya kazi yao kuanzia saa 12 mpaka saa 4, ambapo kila mtu aliyefanya kazi analipwa shilingi 5,000 na anaondoka zake, hakuna kujuana. Kwa hiyo tunaenda kuzungumza na bwana shamba. Bwana shamba tunaambiwa si yule waliovaa suti. Bwana shamba ni yule ambaye mwenyewe ana shamba. Kama bwana shamba wako hajawahi kulima zao la nyanya, kuna nafasi kubwa 80% au 90% anakudanganya. Bwana shamba mzuri ni yule mwenyewe yuko na shamba au bibi shamba ana shamba. Kama hana shamba, hapa mwambia mimi ni bibi shamba, unadanganywa, unatapeliwa. Hapo. Wow. Wow. Hapo hapo ndio napenda hii. Mtazamaji, si kwamba tumekulia mijini, situone kama namna hiyo. Sisi wenyewe tumekulia kwenye jembe, na hii habari sio kwamba ni ngeni. Unaona bana, mimi naweza nikapiga hata eka 2 kwa siku moja. Unafahamu? Kwa sababu jembe shauti, unaona, na hapa matakataka yanakusanywa. Unaona, tunaenda kuzungumzia kwa nini anakusanya matakataka. Kabla hapo tunatafuta zana, namna ambavyo wakulima wana zana za kilimo, wanazo zana za kilimo. Je, zinapatikana kwa wepesi hapo hapo ulipo kijijini kwako ama wilayani kwako? Unaweza kutafuta trekta ukaipata? Na kama hamna trekta, kuna mbinu gani ya kutumia kuhakikisha kwamba unafanya kilimo? Ndio tunaenda kuzungumzia hapa, lakini wakati huo tukikuletea madini, namna gani ya kufanya kilimo cha nyanya. Kila jambo unalohitaji kujua tutakwenda kuelekeza hapa nikiwa na bwana shamba. Nami naitwa Dr. Ibrahim Dashiru, nyuma ya kamera ni bwana Juma na jamaa yetu mwingine tunaenda kupenda kupiga naye story. Lakini itosha hapa nisha sweat. Unaona? Majembe matatu nisha sweat, lakini hii ndo kazi yetu ya asili. So tunaenda kupiga tena, tunaendelea na story kuangalia upatikanaji wa zana za kilimo. Na tumekuwa tukizungumzia mambo ya trekta kwa sababu kilimo cha jembe la mkono tujue kwamba kimekuwa kimnyanyasa mkulima kwa miaka mingi. Unaona, hatuwezi kusema tutakuwa wakulima wa ekari 10 kwa kutumia jembe la mkono peke yake. Lazima tuwe na zana za kilimo. Tunazo zana za kilimo, ndio mada yetu tulionayo hapa. Lakini baada ya mada hii tutaendelea pia na mada yetu mama ya kilimo cha nyanya. Kwa hiyo tunaenda kuzungumza na bwana shamba. Bwana shamba tunaambiwa si yule waliovaa suti. Bwana shamba ni yule ambaye mwenyewe ana shamba. Kama bwana shamba wako hajawahi kulima zao la nyanya, kuna nafasi kubwa 80% au 90% anakudanganya. Bwana shamba mzuri ni yule mwenyewe yuko na shamba au bibi shamba ana shamba. Kama hana shamba, hapa mwambia mimi ni bibi shamba, unadanganywa, unatapeliwa. Tukaongea na bwana shamba mwenyewe ambaye mwenyewe ana shamba na anashiriki kabisa kufanya kilimo hiki. Ndugu yangu, tuambie watazamaji wetu, hatutaki kuharibia kazi.
Waitwa nani kwa majina yako mawili tafadhali?
Mimi kwa majina yangu naitwa Masumbuko Jackson.
Mr. Masumbuko. Na hapa tuambie kazi inayoendelea hapa.
Kazi inayoendelea hapa ni kazi ambayo ya kutifua
Okay.
shamba ili ukipanda mmea uweze kustawi kwa wakati na kuendelea kuwa na afya, sababu ardhi imetifuliwa.
Sawa sawa. Okay, sawa sawa. Kwa hiyo ni muhimu sana kutifua, si ndio? Kuna watu naona kama unatengeneza unatifua lakini pia mnatengeneza kitu kama matuta.
Ni muhimu.
Hii ni nini yani? Kwa mtu mwingine anasema unatifua sawa. Kulitifuliwa na trekta haijatosha, umerudi tena kutifua na jembe. Kwa nini sasa? Trekta ililima. Mtu mwingine anasema bwana trekta ishalima, ishamaliza mambo yote, mimi naenda kupanda. Kwa nini asifanye hivyo?
Kwa hiyo hapa unatakiwa uzingatie kutifua kwa jembe ili kuilainisha ardhi na kuiachanisha, kwa sababu ukiacha hivyo na mabonge ya trekta, kwa sababu kwamba eti trekta imelima imetifua, trekta haijaweka katika usawa wa upandaji.
Okay. Yeah.
Ina maana trekta ilikurahisishia kupanga matuta na kutifua ardhi kwa jembe, ardhi iachane, yani iachie uweze kupanda mmea, uweze kupenya vizuri, kupenyeza mizizi.
Okay, sawa sawa. Aha. Kwa hiyo lazima mtu hata baada ya kulima kwa trekta lazima arudi tena alime kama unavyofanya wewe hapa. Simon?
Yaani hapa mtu ukilima kwa trekta au kwa ng'ombe ni lazima tena upite kwa mkono unalima kwa staili hii ili ardhi iweze kulainika vizuri kwa urahisi.
Okay, sawa sawa. Kwa staili hiyo. Sawa sawa.
Ukipanda mazao yatiririke kwa mtiririko mzuri, yasije yakaachana achana.
Okay. Okay. Jambo zuri kwa kweli. Na tuseme kwamba nje kwamba unatifua na jembe tunavyoona hapo unatifua. Bila shaka huko eneo ile alikupiga na trekta, sio? Naona kama huku kwingine kulilimwa, lakini eneo hili bado lina majani majani kama unatazama hapa kuna majani majani.
Ndio. Ndio.
Hapa bila shaka haikupita trekta. Ni nini, kwa nini haikuweza kulima? Sababu
Hapa trekta haikuweza kulima kwa sababu ya vyanzo vya maji viko karibu. Tulihofia kwamba trekta inaweza ikazama wakati wowote.
Okay.
Kwa hiyo chombo cha moto kikizama hapa kukitoa ni shida, inabidi utumie mikono au miundombinu mingine, lakini asilimia kubwa ni mikono.
Shida. Okay. Mikono sawa sawa.
Ukatifue kusudi kazi iendelee isilale.
Isilale sawa sawa. Maandalizi ya okay, kwa huku gharama zikoje? Trekta ya kukodi kwa kulima ekari moja mfano shilingi ngapi? Kwa huku gharama hapa ni Chato, bila shaka watu wanafahamu kwamba tuko Chato, lakini hapa shilingi ngapi kwa kupata trekta?
Huku hapa kwetu Chato kwa kupata trekta ni shilingi 120,000 kulingana na uhaba wa trekta kuwa ni chache, sio nyingi.
Okay, kwa ekari moja 120,000.
Kwa ekari moja 120,000.
Hapo imelima tu bila kupiga haro.
Hapa imelima tu bila kupiga haro.
Na kwa ng'ombe wale wa kukota ng'ombe wa kukota shilingi ngapi?
Ng'ombe wa kukota shamba hao wa kukota jembe la ng'ombe wale ni 100,000 kwa eka moja.
Ni laki kwa eka moja. Sasa mtu mwingine atasema bwana, mimi nachagua kulima kwa ng'ombe, sitaki kwa trekta. Unaona? Kwa sababu trekta ni 120,000 na hii ng'ombe ni 100,000.
Kwa hiyo mtu akichagua kulima kwa ng'ombe sio kwa trekta, ina maana anatakiwa aandae 100,000 pamoja na kuwalisha wale wanaolimisha zile ng'ombe, kuwapikia chakula wale washibe, waweze kufanya kazi vizuri.
Mfano. Okay. Okay. Wale washibe wanaoswaga. Ng'ombe inaweza kalima ekari moja kwa siku moja.
Hapana, ng'ombe inaweza kulima ekari moja kwa siku mbili,
Wakati trekta inaweza kalima kwa siku moja.
wakati trekta inaweza kulima kwa siku moja, tena
Masaa tu.
masaa tu.
Kwa hiyo si bila shaka hapa pamelimwa na trekta. Hizo inaweza kuwa ni sababu kwamba ndio maana ulichagua matumizi ya trekta ni na sio nini? Sio ng'ombe, pengine kwa sababu ya uharaka wa muda au kuna sababu nyingine.
Hapa nilichagua kulimiwa trekta kwa sababu ya haraka, maana miche ilikuwa imeshasiwa tayari na imeshaota.
Okay.
Nikaona kwamba nikiweka ng'ombe nitachelewa, lakini trekta kidogo nitawahi kulingana na muda ulivyokuwa umeniacha.
Okay. Aha. Sawa sawa. Okay, wepesi kama nikitoka hapa nataka kupata trekta hapa kwa hapa Chato. Wepesi ukoje? Au mpaka uweke booking?
Wepesi uliopo ukitoka hapa, ukitaka kupata trekta hapa inabidi kama una miundombinu ya usafiri unaweza ukatumia pikipiki kwenda kiwandani pale kwenye kiwanda cha nyama cha Chato hapo.
Kwa hauna sababu ya kusema kwamba umeenda alafu unakuambia bwana wiki ijayo trekta iko bize mpaka wiki ijayo pengine.
Hiyo sababu haipo, kwa sababu wao kazi yao ni hiyo.
Haipo.
Kwa hiyo ulipofika siku hiyo na ukapata trekta siku hiyo ukarudi nayo.
Nilipofika siku hiyo nikapangwa siku ya pili yake.
Okay, sawa sawa.
Maana trekta nikuti ina kazi nyingine ya kusomba mbolea.
Kwa hiyo uliwekewa tarehe ya siku ya pili yake na wakaja bila shaka.
Nimewekewa tarehe ya siku ya pili yake. Na wakaja kabisa bila kukosa.
Okay, sawa sawa. Si mara ya kwanza kulima kwa trekta. Miaka yote, misimu yote unapotaka kulima unakuwa wepesi kupata trekta, labda unafika siku ya pili unafika, au kuna siku ambayo ulisubiri trekta na usiipate kabisa?
Kuna muda mwingine ukienda ukikuta hawana kazi, unafika na kuongea shida yako, unapewa kile unachokihitaji. Kama ni trekta, unalipa hela, unakuja na trekta inalima moja kwa moja na kuondoka.
Okay. Sawa sawa. Kwa tuseme ndio nimesemea kwamba kwa miaka yote uliolima, una miaka kama mingapi katika kilimo? Maana ni bwana shamba.
Hapa katika kilimo ina miaka kama 20.
20, zaidi ya miaka 20. Kuna kipindi ambacho nasema kwamba trekta bwana nimeikosa msimu huu. Nimekwenda mara mbili mara tatu pale ofisini kwao, lakini sasa tunakosa, tumekosa nini? Nakosa trekta. Badala yake naona sasa trekta ni achane nao, tafute mbinu nyingine. Iliwahi kutokea hiyo?
Iliwahi kutokea mara nyingi, sio mara moja.
Sio mara moja. Aha. Kwa hiyo unaambiaje wale wawekezaji ambao wengine wana vifaa zana kama hizo za trekta, wakileta hapa hivyo vifaa huku Chato, wanaweza kweli wakatoboa katika kilimo? Watapata wateja ni kwa maana hiyo.
Kwa maana hiyo wateja wapo wengi, niseme wanaohitaji kulimiwa na trekta.
Msimu na nyakati gani ambazo trekta zinakuwa ni adimu zaidi?
Huwa kuanzia mwezi wa 8 mpaka mwisho wa mwezi wa 10
Okay, trekta zinakuwa adimu sana.
trekta zinakuwa adimu, kwa sababu ikifika mwezi wa 10 ina maana mvua zitakuwa zimenyesha sana, ina maana mashamba sasa yatakuwa yamezama.
Okay, sawa sawa. Wanaokokotwa jembe la kukokotwa kwa wanyama ni gharama kweli, kwa sababu inabidi usubiri hata mwezi mmoja ukisubiria.
Jembe kwa ng'ombe gharama inabidi usubiri hata wiki moja au mwezi kulingana na nafasi ile ya mkulima. Anaweza kudanganya kwambia ng'ombe wangu bana mimi anaumwa, ameugua, kwa hiyo sasa hawezi kwenda kulima, tusubirie nimtibu kwanza, tumwangalie baada ya wiki moja, kumbe analima mashamba mengine sehemu nyingine.
Sasa. Mashamba Sawa sawa. Kwa hiyo nje na hapo, vipi unaizungumzia jembe la mkono ambao ndio zana tulioachiwa na mababu zetu? Labda sina sasa trekta, sina ng'ombe wale wanaokokota jembe, nimekuwa na jembe la mkono. Unazungumziaje jambo hili, jembe lenyewe, matumizi ya jembe? Kwa mfano unataka kulima ekari moja.
Kwa hiyo kama wewe hauna uwezo wa kupata wale ng'ombe na una uwezo wa kupata jembe la mkono, unatafuta watu wa vibarua unafanya nao kazi. Kwa mfano, unaweza ukawatafuta watu wa kutwa, mnalima nao, wanakuambia kama kuanzia asubuhi mpaka saa 4 ni shilingi 5,000 au 7,000, mnakubaliana.
Okay.
Kwa hiyo mnafanya hivyo kulingana na nafasi yako ya mfuko wako itakavyokuelekeza.
Okay, shilingi elfu
Hela ikipungua mfukoni, ukiona kwamba hili swala nalo lilima kilimo nacho kilima hiki ni cha kutumia gharama, unalima sehemu ndogo kulingana na nafasi yako unaitunza
Kutokana na mtaji wako, pesa ulionayo.
kutokana na mtaji wako, pesa ulionayo.
Aha.
Lakini kama ukiwa na pesa nyingi mfukoni, kwa mfano kama milioni 2 au milioni 3, basi unalima eka moja
Aha. Tusemee kwa mfano unataka kuandaa ekari moja na kwa uzoefu wako miaka 20 ndani ya kazi hii, sasa kwa mikono hiyo itanigharimu shilingi ngapi?
kwa mikono.
Maana unasema unawalipa, kuna kitu inaitwa daladala, si ndio? Ndio daladala hiyo, wanafanya kazi kwa masaa kadhaa,
Ndio daladala hiyo. Wanafanya kazi kwa masaa kuanzia saa 12 mpaka saa 4.
ndio daladala imekamilika hiyo
Daladala imekamilika kwa mtu mmoja unamlipa shilingi 5,000.
5,000. Kwa nini iliitwa daladala? Pengine tuanzie hapo alafu tuende kwenye urahisi au gharama zenyewe.
Hiyo iliitwa daladala kwa sababu ya mtu aliye na majukumu ya haraka, anaenda kupata majukumu ya haraka, kwamba mimi natafuta hela haraka, nipate hela haraka ya kwenda kutumia matumizi yangu, mahitaji yangu.
Ehe. Ya kwenda yani sawa sawa.
Kwa hiyo ndo maana ikaitwa nini? Daladala.
Daladala ni kama vile unavyopanda
Ni kama vile unavyopanda kusafiri kupelekwa sehemu fulani karibu, au kuwahi kwenda kupika mboga nyumbani kwako, unapanda daladala au bodaboda, inakwenda haraka.
okay, ukapanda daladala haraka haraka. Sawa sawa, inakwenda haraka. Kwa hiyo na huku shambani wakulima hapa huku na huku shambani hapa mkoani Geita, wilaya Chato, na maana na neno daladala limetumika kuonesha kwamba inatakiwa sasa, kwa sababu ya wale wanaofanya kazi hapa wanakuwa na mkataba maalum, wamekuja haraka, faster faster, pesa ya faster, voda faster, wanakuja wanafanya kazi yao kuanzia saa 12 mpaka saa 4, ambapo kila Mtu aliyefanya kazi analipwa shilingi 5,000 na anaondoka zake, hakuna kujuana. Umeona? Hapewi chakula, sio?
Huyo hapewi chakula.
Okay. Kwa hiyo hiyo ndo daladala.
Hiyo ndo daladala.
Sasa kwa ekari moja utahitaji shingapi ili ekari moja iishe kwa daladala? Watu wanakuja kufanya kazi zile za faster, alafu akishamaliza anapewa mpunga wao. Na mtu wa daladala, ole wako ndugu yangu, unakuja kuwekeza kwenye kilimo. Uje umwekeze mtu kwenye daladala hapa, afu simlipe pesa. Umeliwa. Sasa kazi ya daladala ni pale pale. Mtu ametoka nyumbani anataka matumizi, anakuja hapa, unaona, afanye kazi ya kibarua, alafu alipe pesa yake daladala, aondoke zake. Alafu unafika mwishoni unamwambia, bwana jua M-Pesa haifanyi kazi, mtandao unasumbua. Utakoma kama wewe unatoka mjini unakuja kuwekeza shambani, alafu kaja na staili ya hivyo, hapo utakoma, utashindwa kwa sababu watu watakufanya kazi haraka haraka na kupewa pesa haraka haraka. Kumbuka neno kwa neno daladala kwa huku linamaanisha ina faster, yani haraka, mtu apate pesa haraka kwenda kununua mboga nyumbani, kwenda kununua unga nyumbani. Hiyo ndio maana ya daladala. Kwa hiyo hiyo ni tahadhari wewe unataka kuja kuwekeza kwenye kilimo, hasa huku maeneo ambapo pengine zana za kilimo kama matrekta ni adimu. Ukija huku ukataka wafanyakazi watakuwepo, lakini kazi sharti uwe na pesa mfukoni. Akimaliza kazi yake mlipe daladala aende zake. Kila mtu tunaambiwa hapa shilingi 5,000, unaona, kuweza kufanya kazi yake kuanzia saa 12 mpaka saa 4 ameondoka. Tunazungumzia budget. Nataka kutumia daladala, jembe la mkono. Sasa shingapi nahitaji kwa ekari moja? Utahitaji shingapi kwa ajili ya watu wa daladala? Kwa uzoefu wako.
Kwa hiyo hapa kwa mtu ambaye anayehitaji kulima kutumia jembe la mkono akitegemea hawa watu wa daladala, gharama yake anatakiwa ajipange. Kwanza kuna mambo mawili ambayo ni ya muhimu.
Okay.
Yawezekana yeye huyo mtu halimi, yeye ni kukaa, hajui kushika jembe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anatakiwa aandae mfuko mpana,
Sawa sawa.
awe na mfuko wa 500,000 au 700,000 kwa sababu yeye anaenda kukaa.
Sawa sawa.
Alafu atafute watu wenye bidii wanaoweza kufanya kazi bila kinyongo, maana daladala haitabiriki.
Sawa sawa. Okay. Okay.
Unaweza ukawa na 500,000 au 700,000, hela ikaisha na shamba bado halijaisha.
Okay.
Hiyo nayo ieleweke, kwa sababu unachotafuta huwezi kukipata kwa wakati kwa rahisi, na maana kukipata mpaka ukae ukaze msuli.
Sawa sawa. Okay. Okay.
Kwa bajeti yake tu naandaa kama 1,000,000 wewe kama huwezi kufanya kazi.
Okay.
Hiyo ni hela ya daladala, kwa sababu hiyo ni dharura. Mtu anaweza akawa hayupo uliye mwandaa, ameenda sehemu nyingine labda kwa ajili ya kashifa zako ulizonazo, ukakosa ukataka upate mtu mwingine kwa haraka haraka.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo unaweza ukabahatisha hivyo.
Aha. Kwa hiyo unatueleza inahitaji almost kuandaa shamba la ekari moja utahitaji
Lakini ukiwa wewe ni mkulima, unalima nao wewe mwenyewe, uandae bajeti ya 500,000.
Kama na wewe pia unakuwepo. Sawa sawa.
Lakini kama wewe unashinda shambani kwamba mimi na uwezo wa kushinda shambani mwenyewe ninalima, uandae 500,000.
500,000. Okay.
500,000 au 250,000
Sawa sawa.
kwa ajili ya miundombinu, ili wewe ukipata njaa utaagiza uji, utakunywa, utaendelea kukaa shambani masaa yote.
Aha. Agiza uji. Sawa sawa.
Kama hauwezi, uandae mfuko mrefu.
Sawa sawa. Mfuko mrefu kimaanisha kati ya 500,000 mpaka 1,000,000.
We kama unakaa shambani ufanye kazi, andaa 1,000,000.
Sawa sawa.
Hiyo ndio hela ya kukuwezesha kulima, kwa sababu akigoma huyu unaweka huyu.
Okay.
Ni kama house girl wa nyumba.
Sasa ina maana unachotaka kusema ni kwamba daladala unamlipa kabla hajaanza?
Hapana. Dada utamlipa kabla ya kumaliza, baada ya kumaliza kazi.
Aha, sasa kuna changamoto, unaona? Umetumia neno kinyongo.
Sawa.
Akisha unapata watu ambao hawana nini?
Hawana kinyongo.
Kinyongo. Hapo nataka kuelewa, kwa mfano unaweza ukampata mtu, yeye si mmepatana masaa. Yeye anakuwa badala ya kulima kama hivi, yuko anaangalia saa. Ikifika saa 4, bosi hela yangu iko wapi?
Apate mshiko wake.
Aenda zake.
Kwa hiyo unatakiwa utafute mtu ambaye ni mwaminifu katika kazi.
Okay.
Ukipata mtu mwaminifu katika kazi, unaongea naye, unamlipa kidogo. Ukishamlipa kitu kidogo, huyo ndiye atakaa anasimamia na wale watu anaenda nao.
Okay.
Analima kwa spidi.
Kwa hiyo wanakuwa wanamfuatisha.
Wanakuwa wanafuatana naye.
Sasa kuna jambo moja, okay.
Wamekubaliana kufanya kazi.
Kuna jambo moja ambayo inatumika kwenye mikoa mingine kama Kagera. Kuna ile kitu inaitwa kipande, kibarua, na maeneo mengine kama Pwani tumeona wanaita kipande.
Kibarua.
Kipande. Ina maana kwamba mnakuwa mshaongea kwamba bwana kipande kiasi hiki kutoka hapa hatua fulani hatua fulani, si ndio?
Sawa.
Hatua fulani mpaka hatua fulani, si ndio? Labda niseme hatua 20 kwa 50, shilingi kadhaa.
Sawa.
Kwa nini usitumie hiyo njia ili kuepusha wale wategezi wanaotegea? Yaani unampa kazi, baada ya kufanya kazi anaangalia muda, si ndio?
Sawa.
Kwa nini usitumie hiyo njia ya vipande?
Hiyo njia nayo ni nzuri ya vipande, lakini ni mbaya mojawapo, kwa sababu mtu unaweza ukampa kipande akakaa mpaka wiki 2 bila kukifanya kipande, na wewe unategemea ulime kwa wakati.
Ya vipande. Wakati sawa sawa.
Je, kilimo chako kitafika kwa wakati unaohitaji?
Ndio changamoto ya vipande.
Ndio changamoto ya vipande.
Okay.
Lakini kama unataka kuwaisha mambo yako, inabidi wewe sasa ubimbilike kama wewe, uepukane na kipande, kwa sababu kipande unaweza ukampa mtu akakwambia bana, nilikuwa na dharura, baba yangu aliugua au mama yangu au mtoto, kazi yako huku ilishalala, ushampa mtu kipande.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na ukija kumpa mtu mwingine tena hicho kipande, huyo anakuja kudai pesa kwa sababu mlikubaliana,
Sawa sawa.
na hauwezi ukamnyima hela kwamba bana hukufanya kazi mpaka akwambie kwamba bwana, wewe kama mtu mwingine kwenye kipande chako, mimi kimenielemea, nimeshindwa.
Sawa sawa. Kwa njia ambayo inakwenda vizuri ni ile ya Vodafast ya daladala.
Voda Fasta
Anakuja, ana mkataba, anafanya kazi faster faster, anapewa pesa yake, anaondoka.
hana mkataba, anafanya kazi, anaondoka.
Okay. Fast. Hapo anakuja, yes. Sasa unamfuatisha hivyo, unamwacha, anakuja mpaka njia, si mnaenda. Nataka tuone kama anavyoenda.
Bebe mgagani mnalubombo yabo twini nunjire lutamla mune mnalubombo
Unamchukua tena
yabo twini
Baba, shikamoo.
sababu ni kazi.
owasili aliho nukuyonga malengeja wene uyu kwinga nyanze kwa.